Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Tuko ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 majira Afrika Mashariki, ni tarehe 20 za mwezi wa 5 2025, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki kote ambako mko unasikiliza matangazo yetu. Tutazungumzia kuhusiana na kile ambacho kiko kinafanyika sasa hivi ambacho wazalendo wako wanaonyesha umahiri mkubwa. Ni jambo la kupongeza kweli kweli, ya ni jambo la kusema kwamba wazalendo sasa hivi wamekuja kivingine, sio kama mambo yalivyokuwa wakati magaidi wanaingia. Waliingia na kasi kubwa, sababu walikuwa tayari wamekwisha kuwapa rushwa FARDC, lakini kwa sasa hivi sasa mambo yamewabadilikia na waza waza wanaanza kuchukua kilichokuwa cha kwao. Na big up sana kwa Kizabe Ayeba kutoka USA, Jide Kizenga Tembele USA, Shabani Seleman King, the only one king from USA, Hasani Ramadhan, Elisha Mang'ombe, Elisha kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mang'ombe, Mashaka Ayamba, Kiza Salum, Dieudonné Butoto, Jacques Bahati, Mohamed Rajab Papi, Romake Afrika Kusini, mzee wa state ya Maine, Dilatesia, Biondo Kilamba Mawe, Feza Ankis Kandege pamoja na Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Ndugu zangu, hii ni Baraka1 TV. Usikose kushare na kusubscribe Baraka1 TV ili uweze kuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati, na pia tembelea B1 TV Channel 2 ili uweze kukutanana na matukio yetu, na kikubwa ni kwamba operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama unataka kuweza kuparticipate pia kwa hii operation, tafadhali tumia namba ambazo uko unaona hapo kwa screen yako, na hivyo utaweza kuwasiliana moja kwa moja na Baraka1 TV. Tuna mambo mengi ya kufanya, lakini yote kwa yote ni kwamba tunakuwa tuko na nafasi kubwa na kusema kwamba tunashukuru kuona jinsi Wakongomani, jinsi wote mko mnatufuatilia Baraka1 TV. Yani tutazungumzia hii pointi kubwa, ni pointi kubwa hii pamoja na hii ya magaidi wengine wa Thomas Lubanga, CRP pamoja na Zaire, kichapo ambacho wameweza kipata chote kwa pamoja. Yani tutafanya 2 in 1. Ushaona ile 2 in 1. Yeah, unapata burudani moja unapata double double. So hiyo ndio ambayo tutakwenda kufanya. Yani ni kifupi ni kwamba Rutshuru wazalendo wameanza kuamka tena baada ya kupoteza Rutshuru. Utafahamu tu kwamba Rutshuru ilipotea ikaingia mikono ya magaidi wa M23 baada ya zile fununu, malalamiko mengi mengi, watu walikuwa wanalalamikia FARDC inawaunga mkono magaidi wa M23, FARDC iko na achia njia, na hivyo kufanya kazi ilikuwa kubwa kiasi kwamba wazalendo wakawa hawakamatiki, yani tuseme kwamba wakienda huku wapi, wakifanya hiki wapi, wakienda huku wapi, mambo yakawa yako very complicated. Lakini kupitia movement ambayo inaongozwa na Kanali Fimbo wameweza kufanikiwa kuwatwanga magaidi wa M23 maeneo ya Katolo, ili tulizungumza juzi, na pia wakawapiga maeneo ya Kasharira, pia wakawapiga maeneo ya Nakilima na pia wakawapiga maeneo ya Lushebere. So hizi ni maeneo ambazo wazalendo waliwapiga magaidi wa M23 na wakaweka mambo yao pale. Sababu kuna watu walikuwa wananiuliza, sasa mbona sijawahi kusikia kwamba wazalendo wamekamata sehemu? Unaona? Kama hujawahi kusikia wazalendo wamekamata sehemu, mbona mimi nawaambiaga kila wakati? Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo wameweza kufanya na kufanikiwa kuchukua haya maeneo. Kazi hii imefanywa chini ya kanali ambaye anaitwa Kanali Fimbo wa movement hii ambayo mko mnaiona hapo. Hawa vijana wako very strong, wako very strong na pia wako determine. Lengo ni kusema kwamba hatutamwacha mtu ambaye amekuja mkuja kuja tu aje achukue nafasi ya nchi yetu, kisha sisi watoto wenye nchi tubakie tuko tunateseka. Kwa hiyo hatuwezi kukubali. Movement ya APCLS ambayo imeweza kufanya hii kazi kubwa na kuwapiga magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF katika maeneo ya Nakirima, maeneo yote haya ambayo nimeyataja hapo, Nakirima, Kasharira, Katolo, Lushebere, kazi imekuwa iko ni kubwa sana. Mapigano haya yamefanyika takriban huu mlolongo wote wa wiki nzima. Wamekuwa wanapigana kila siku, asubuhi, mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni. Lakini Mungu si Asumani, yuko upande wetu, na ndio maana wazalendo wamefikia hatua ya kuchukua haya maeneo kwa kasi kubwa. Watu wananiambia kule kwenye uwanja wa mapigano kwamba bwana, hawa jamaa licha ya mbwembwe zao, sawa, licha ya mbwembwe zao ambazo wako nazo, licha ya uwezo ambao wako nao wa kifedha, silaha, lakini bado wanaambulia patupu. Sawa, wanaambulia patupu kwa sababu ni tete kwamba serikali ainge kuwa nazuia wazalendo. Unajua wao wako wanafanya sistemu ya CCLF. Serikali kwa upande wake inafikiria kwamba CCLF ndio itawasaidia kwa sababu kwamba wanaelewa kwamba wako mwita ya faiblesse. Na ni kweli serikali iko mwita ya faiblesse, ndio maana iko inafanya kama kujaribu kubanabana hivi, ya kubanabana hivi kwamba oh, tusiende tusiende tusiende, lakini kiukweli ni kwamba wazalendo wao wako determine na wanataka kumtwanga adui ili waweze kumuondoa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukiachana na hilo swala la wazalendo, kazi kubwa ambayo wamefanya huko maeneo ya Lushebere, Katolo, Kasharira na Kilima, tuzungumzie hili swala pia la Ituri ambako FARDC kwa upande wa Ituri wameweza kuwatwanga magaidi wa CRP na Zaire na kuchukua maeneo ya Lopa. Lopa ilikuwa ni entity yenye ilikuwa mna FARDC, lakini baadaye hawa wakaja wakainyang'anya. Lakini hiyo jana tarehe 19 FARDC tena iliweza kusimama na kuweza kuwapiga. Utafahamu tu kwamba Ituri inaongozwa na Lieutenant General Luboya Nkashama Johnny. Na Luboya Nkashama Johnny aliweza sema kwamba yeye hatasikiliza kwamba cessez le feu wala nini. Endapo adui atajitokeza basi atapigwa na aweze kujua kwamba jeshi ndio liko pale. Mapigano yalichukua takriban siku 4. Siku 4 za vita na FARDC wakafanikiwa kuweza kuwapiga magaidi na kuwaondoa. Haya maneno ambayo ameyaleta kwenye vyombo mbalimbali vya habari ni msemaji wa jeshi maeneo ya Ituri, Captain Bwana Jules Ngongo. Huku unasikiliza Baraka1 TV na ni kipindi cha maelezo pamoja na habari kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa kuna kitu kimoja muhimu sana. Hiki kitu ni muhimu sana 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 sana. Najua kuna watu wengi ambao wanafuatilia matangazo yetu na wako wanaishia njiani, hawafuati video mwanzo mpaka mwisho. Na hilo pia ni kosa kubwa sana. Unaona, ili uweze kupata video, uweze kuielewa, unatakiwa uanzie mwanzo na uishie mwisho. Ndugu zangu, unapoanzia video mwanzo na mwisho inakupa nafasi kubwa ya wewe kuweza kuelewa kazi vizuri na kuweza kwenda nayo jinsi iko inaenda. Tofauti na hivyo, utakuwa unasikia vipande vipande kisha ushindwe kuelewa. Kuna huu ujumbe mzito kutoka kwa ndugu yetu, kwa mchambuzi wetu kuhusiana na Wanyarwanda. Kuna watu ambao hawajui historia vizuri ya Wanyarwanda, lakini nishakaiongea mara kwa mara. Sasa ningependa wote kwa pamoja tusikilize hii kitu iko na mantiki gani na itatusaidia nini sisi kama vile Wakongomani na kama vile vizazi ambavyo viko vinakuja vitajifunza nini kutokana na wa refugee Rwanda ambao walikuja kujaje? Sawa? Historia ni ndefu. Hao wanasema hivi, lakini historia iko ni kwamba walikuja, walitumia njia gani kutoka nchini Rwanda. Hebu sikiliza hii.
Sema juu ya Watusi kutoka Rwanda kuingia Kongo. Nilipenda kusema kwa ile M4 niseme neno karibu mbili ama tatu. Ujue kama mnonantikatre Batusi balikimbia Rwanda juu ya ukimbia vita ya Bahutu, bakakimbilia Mkongo. Bamoja balitokea huko Kuruzizi bakaingia Muside Kivu, wengine wakatokea hapa Ijwi, kukisanga cha Ijwi bakavuka, bakaingia mwa hii pori ya Nyabibwe, Kalehe, wakasambarana tu fasi zote. Wakati waliingia walipokelewa na Wakongomani, sababu sisi Wakongomani tuna roho ya upendo na ile roho ndio inatuletea shida. Wakati waliingia wakatulia, bakajifanya kama wanyenyekevu, kama wanachukiwa na Watusi na Wahutu, tukawapokea bakabapa mahifadhi katika manyumba, bakaikala kumalupango zetu, tukabapa chakula kama vile wakimbizi. Sasa wakati walisikia kama Kagame bamekamata Rwanda, ale e bwana, na mwenye alikuwa naye kulupango hakumulagaka hata siku moja, hakumwambia aseme e bwana, mie kule wamekamata inchi nimeona nirudi. Hakuna. Jo bale watu habana shukurani, habana watu wazuri. Sasa wakati wamefika Rwanda, banaikala Rwanda, si Kagame kaanza kubatia amo ile ubaguzi kwamba kuna hawa, kuna hawa, kuna hawa, kuna hawa, bengine akabakubali na bengine akabatupa makambi bo, bakakosa Kongo na bakakosa Rwanda. Sasa bale bakimbizi njo benyi kwa nafanya kuwa njia ya kupitia ako kusudi abarudishe Mkongo, tusadiki kama ni wale wale wenye walikimbiliaka Rwanda, walirudiaka Rwanda, njo wenye anatarudisha tena Mkongo. Sasa ile ni uongo mtupu, ninataka nikwambie wazi, ile ni uongo mtupu. Kagame hana bakimbizi ba Kongo, na benyi balikuwa bakimbizi Mukongo balirudiaka Rwanda, balijua kama ni nchi yao yenye wameingia ndani, kumbe na walikuwa Mukongo na habako Bakongomani. Kuko benye balikutanikaka Mukongo bakitusi, benye baliishi Mukongo, nao wamoja wao walichomoka chomoka bakaenda, na benye habakuendaka bakakamata batoto yao bakabasukuma bakaenda kusudi baende baunge mukijeshi cha Rwanda, basaidiane na Rwanda siangukake tena. Bwana, bale benyi bako banaandaliwa kukuya Kongo sio Wakongomani. Mina katala ile neno Papa Rajabu, mina ipinga, hasio Wakongomani. Wale watu wenye wako wanaletwa Kongo, muko Batusi ya Kenya, muko Batusi ya Uganda, muko Batusi ya Sudan, muko Batusi ya Ethiopia, muko Basomali, kila pei kwenye mutusi iko bako banajikusanya kusudi bafike Rwanda, Rwanda basukume Mkongo kaome bakimbizi benye balikimbia Kongo, ijapokuwa ni batu benye wanatoka mapei mbalimbali. Usikilize ile audio yenye mimi nakutumia ya mwenzetu pastere ambaye alikuwa Kenya na tena aliingia murenio yabo, uisikilize mzuri. Kuna wenye walitokea Somalia, Balifika hapa Uganda wakaingia kwa aeroporo ya Entebbe. Kufika pale waliposikia kama wanabebwa Kongo kusudi baende wapigane na wazalendo, mmoja wao akawaambia munaenda Kongo? Nabo aseme ndio. Mujue kama kuna Wasomalia benye balienda Lubero mwa hii vita M23 ilibeba Lubero, hakuna hata mmoja wapo mwenye alirudia, wote waliisha. Munasikia jina mzalendo lakini hamuijui. Hivi banabaleta tu muende Kongo kupigana, mujue kama hamtarudiaka. Gari yote ikaviduka mo batu bote bakakimbia, na mumoya hakubakia mugari, bakakimbia wakasema si hatuende huko. Unasikiliza ile audio utaisikia mzuri, utajua kama haiko mtusi wa Rwanda njo Kagame iko analeta. Ni batusi yote benye banajiasosie pamoya kusudi bakuye bakamate Kongo, kama vile ulivyosema ile siku ulisemaka hivi, balisha panga dunia yote mzima, kila mtusi kwenye anakuwaka kusudi babalete baingie Mkongo. Sasa njia yao ni Rwanda, na kwenye wanaweza fikia, sababu ndio kwenye wanakamata ni Goma. Bakisha fika Goma njo watabasambaratisha fasi zote. Ile shabaha yabo ni kugabula inchi, njo shabaha yenye na baleta. Bo, nataka kusema hivi, ndugu yangu, kitu kenye tunaomba kwa wazalendo, kitu kenye tunasii kwa wazalendo, tunamsii mheshimiwa Yakutumba, tunamsii mheshimiwa Maheshe, tunamsii mheshimiwa huyu mbunge wetu mwenye alitoka Kinshasa akaingia kwa wazalendo Foka Mike, tunamsii na wengine na wengine na wengine wote wenye wako makamanda benye wanahusika na makundi ya wazalendo, inafaa bapiganishe iwezekanavyo, bagombole Bukavu isimalizike tena juma kabla hawayakamata Bukavu kwanza. Bafukuze bale benye bako mu Bukavu, bale benye bako ngambo ya Masisi, bakina Janvier Karahirwa, bakina Guido, bakina Kabido, bale bote bakinande, bakihunde, bagehavu, bote benye bako mu maekipe za bazalendo, bajue ya kwamba hawa wandugu walishatayarishwa na bako kuma frontiere zote, bako ngambo ya Goma, bako ngambo ya Ruzizi huko Bukavu, bako ngambo ya Ituri ku frontiere ya Bunia, bako huku ngambo ya Beni. Kila fasi balisha baweka, bafanye iwezekanavyo antuka balinde mipaka ya nchi. Kama bataingia nabo bajue la kufanya kwa ajili ya udongo ya Kongo kusudi sigabulikane. Ile ni neno yenye mina sema na mina kwambia.
Naam, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu wa saa 6. Mengine tukutane saa 9 na saa 12. Saa 9 bwana, tutakuwa tuko na bonge la story. Joseph Kabila ameitwa na mahakama ya Seneti na bunge la Seneti aende ajielezee kwa nini anahusika na masuala ya usaliti. Kisha sasa kuna ujumbe ambao Joseph Kabila ametuma. Bwana, hapana. Ni ujumbe wa kusikitisha. Nikudokezee amesema nini? Tukutane majira ya saa 9 ambako tutazungumza haya mambo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Chao chao.